Atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru, nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Asante Bwana kuwafikishia watu wako neno lako na ujumbe huu, e Mfalme. Ninaamini ya kwamba maana kama ulivyosema ulituma neno lako watoa, uwaponya kwenye maangamizo, uwatoa kwenye maangamizo. Baba, ukalitume neno lako asubuhi ya leo na mchana wa leo, e Bwana, likatuponye, likatutoe kwenye maangamizo katika jina la Yesu Kristo. Tunakuamini ya kwamba Mungu utathibitika, tunaamini ya kwamba Mungu utajidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako Yesu, damu yako yenye mamlaka ikathibitike kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu punga mkono wako juu namna hii kama una amani. Punga mkono wako juu namna hii kama una amani. Halafu mgeukie jirani yako mwambie una amani. Mwambie tena unayo amani. Pengine amani amekosa, mwambie una amani kweli? Haleluya. Alafu mshike mkono msalimie, mwambie mtumishi anakusalimia. Mshike mkono msalimie kwa niaba yangu, mwambie mtumishi anakusalimia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi mchana wa leo ninataka tuzungumze. Mungu amenipa neno hili kwa ufupi, japo tunalifahamu sana wengi wa leo, lakini nataka nizungumze kwa neno moja au kwa somo moja linalosema tunda. Hebu sema tunda. Sema tena tunda. Sema tena tunda. Ninajua unafahamu tunda na unalijua ya kwamba tunda kuna matunda ya aina nyingi, si ndio eh? Kuna matunda ya aina nyingi. Kuna mengine ni matunda lakini pengine ni mazuri kuliwa, au mengine ni matunda lakini hayaliwi, lakini yote yanaitwa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chungwa ni tunda, lakini unaweza ukaenda mahali pengine, kuna wengine hilo hilo chungwa ni tunda lakini hawalili. Haleluya. Ndizi ni tunda, lakini unaweza ukaenda sehemu nyingine hiyo hiyo ndizi wewe unayekula, kuna mwingine hiyo hiyo ndizi ni sumu kwake, hali, lakini ni tunda. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kiazi ni tunda au ni nini? Ni mmea. Kiazi ni mmea, si ndio? Sio, ni mzizi, sio tunda. Kiazi ni mzizi, sio tunda. Epo ni tunda, si ndio? Epo ni tunda, lakini hilo hilo epo unaweza ukaona sehemu nyingine wanakula hilo hilo epo, unaona sehemu nyingine hawali. Sema amen. Hayo hayo matunda. Kwa hiyo kuna matunda ya aina nyingi, na mimi ninaomba unielewe jioni ya leo, mchana wa leo, ninapotaka kuzungumza kuhusiana na tunda. Sema amen. Sema amen. Nitafafanua kidogo alafu tanielewa baadaye. Tunaposema tunda, tunda manake ni sehemu ya mmea. Niongelee kwa spiritual ya kawaida, kwa hali ya kawaida, sio ya rohoni, kwa hali ya kawaida. Tunaposema tunda, tunda ni mmea, ni sehemu ya mmea inayotokana na ua au inayotokana na ua baada ya kupandikizwa na kukomaa na kuwa na mbegu ndani yake, si ndio? Au mtu mwingine anaweza kala tunda, kuna kambegu kale kamebaki ndani, nako kale ni katunda, si ndio? Unaweza kusema hili ni tunda, ni tunda la mbegu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuna aina mbili za matunda. Tunda kutoka kwenye ua au mmea wowote, lakini tunda linaweza kuwa ni mbegu nyingi au moja. Lakini tuna aina mbili ya matunda. Aina hizi mbili ya matunda au nne, naweza nikasema mbili au nne. Sasa utajua aina mbili. Aina ya kwanza ni matunda ya kawaida. Ni matunda ya nini? Ya kawaida. Lakini ikiingia aina ya pili ya kiroho sasa ni matunda ya rohoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aina nyingine ya tatu tunaweza tukasema ni matunda mazuri. Aina nyingine tunaweza tukasema ni matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna aina kuu ngapi? Tunaweza tukasema ni nne. Aina ya kwanza ni matunda ya kawaida tu, ni tunda. Lakini aina nyingine ni tunda, ni matunda ya kiroho, hiyo ni aina ya rohoni. Lakini aina nyingine ya kawaida ni matunda mazuri na matunda mabaya. Yaani tunda hilo hilo moja linaweza likawa zuri, lakini hilo hilo linaweza likawa baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya matunda ya kawaida ni matunda ya aina gani? Haya matunda ya kawaida ni miti, niongelee tu kwa habari ya kawaida tu huko nje, ni huko duniani tuliko au huko tunaishi na mambo mengine. Ni miti ya mimea kama vile tini, mizabibu, machungwa, mipera na mingine, makomamanga, sijui zile ndizi na mambo mengine. Haleluya. Kwa hiyo Biblia lakini inataja mara nyingi sana kwa aina hii ya matunda ni chakula au baraka na uhai. Biblia inataja hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiongelea habari ya spiritual, habari ya rohoni, ya kwamba tunda la Roho, tunapozungumzia hivi tunda la Roho tunaingia sasa kibibilia na kwa habari ya rohoni. Katika Biblia tunaona hili linatamka pia kwa maana ya matokeo ya maisha ya mtu. Maanake tunaposema tunda ni matokeo ya maisha ya mtu. Manake maisha ya mtu sasa yanaishi mara mbili. Maisha ya mtu yanaishi mara mbili. Tunapozungumzia tunda, yanaishi mara mbili. Manake mtu tutamfahamu huyu ni tunda jema au tunda baya. Tayari matunda yataonekana kwa aina hizo ngapi? Mbili. Ile ni tunda zuri au tunda baya. Litaweza kuonekanaje? Manake kwa matendo. Matendo yako yataonyesha huyu ana matendo mema au matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale matendo yanamaanisha lile tunda ulilo nalo ndani ni tunda zuri au tunda baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tunda ulilo nalo ndani ndilo linaweza kukusoma wewe au linaweza kukutambulisha wewe. Wewe ni nani? Wewe unaishije? Lile tunda ulilo nalo ndani litakutambulisha ya kwamba huyu ni mtu mwema au mtu mbaya, au huyu mtu anatenda matendo mema au anatenda matendo mabaya, kwa sababu tunda ulilo nalo ndani litakutambulisha wewe ni nani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, tukisoma Mwanzo pale sura ya 2 mstari wa 16 na 17, tunamwona mtu mmoja anaitwa Adam na Eva. Mungu alipowaumba aliwaweka katika bustani ya Edeni. Aliumba vitu vyote, lakini aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akawakataza, akawaambia msile matunda wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu mkila matunda haya mwisho mtafanyeje? Mtakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoomba ile bustani ya Edeni, aliwawekea protocol, aliwawekea taratibu, aliwawekea sheria ya kwamba mnaweza mkala matunda yote, lakini isipokuwa tu ni matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, msifanyeje? Msiyale, kwa sababu siku mtakapokula mtafumbuliwa macho, mtakuwa ni watu, manake mtajua mema na mabaya. Lakini kuna jamaa mmoja ambaye anajua ya kwamba hawa watu wakikaa hivi wataishi maisha yao milele, hawatakufa, si ndio? Akaja akawadanganya ili wakiuke sheria ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaona hawa watu wanapotea. Akaona ya kwamba hawa watu wakiishi hivi wataona uzuri wa Kristo, hawatakufa. Akaja akawadanganya. Alipowadanganya ndipo Eva anatokewa na nyoka, anadanganywa. Alivyodanganywa Eva akaenda kumdanganya na mume wake ya kwamba njoo ule. Mume wake alipokataa, kwa machozi ya Eva mume wake akala. Alivyokula wakabadilika sasa. Manake Mungu alitaka waishi milele, tayari wakageuka wakawa tena wakajua mema na nini?
Na mabaya. Ndipo hapo ikatokea kwamba watakufa. Manake tayari adhabu, Mungu akatoa pale adhabu ya kwamba kama wewe ulimsikiliza mkeo, utakula kwa jasho, na wewe mke utazaa kwa uchungu. Sikiliza, kama sio dhambi ya Adam na Eva kuifanya pale wakati wa kula tunda, tusingekuwa tunaishi haya maisha ya leo. Tunaishi hivi ni kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja, Adam na Eva walikiuka pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kula tunda tu walisababisha leo tunaishi hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo ashukuriwe Mungu wetu kwa neema ya Kristo. Baada ya kufa pale msalabani, neema imeingia, na ndiyo maana hatuishi katika sheria, tunaishi katika neema. Basi hiyo neema uliyopewa, Mungu anataka sasa tuende katika matendo mema, tutembee na tunda lake ili tukauone uzima wa milele. Na ndio maana tumesoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu mimi. Sikiliza, unaweza ukasema kwa lugha zote, ukajua Kiingereza sawa, ukajua lugha nyingi sawa, ukajua maarifa sawa, lakini maandiko yanasema kama sina upendo si kitu mimi. Akasema naweza nikatoa mali zangu nikawapa maskini, nikatoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo si kitu mimi. Nimekuja niwaambie leo kanisa la Mungu, Mungu anataka upendo, anataka tupendane, anataka tukae pamoja, anataka tuishi pamoja, anataka tuongee moja, anataka ndugu na ndugu tukae pamoja ili tuweze kumwona Mungu. Hatuwezi kumwona Mungu pasipo upendo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Siongelee upendo wa mapenzi hapa, ninaongelea upendo wa Kristo, kwa sababu vijana leo wapo humu kanisani, unashangaa wanatoka hapa wanadanganyana kule nje kwa sababu ya upendo wa mapenzi. Ninaongelea upendo wa agape, upendo wa Kristo. Mungu anataka tupendane kwa sababu Mungu anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Lililo kuu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu hili ukisoma hata kwenye logo ile ukisoma utaona imeandikwa faith, love, hope. Manake kwamba imetambua kuna tumaini, kuna upendo, kuna tumaini, upendo na nini? Imani. Faith, love and hope. Kwenye logo ya kanisa vimeandikwa hivyo. Manake ndivyo vinavyodumu. Lakini lililo kuu ni nini? Ni upendo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi kwenye upendo. Mpende mwenzako kuliko wewe unavyojipenda. Mthamini mwingine kuliko wewe unavyojithamini. Haleluya. Wangapi leo alipokuwa anakuja kanisani amemkumbusha rafiki yake, ndugu yangu twende kanisani? Haleluya. Utashangaa ni wachache. Lakini unashangaa mwingine, unaamka asubuhi unajipenda mwenyewe, hata wawazi wengine mema, lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu bado yeye ni wa rehema. Anataka tuishi katika upendo, anataka tuishi katika upendo. Mungu anataka tutembee katika upendo. Watu tumeacha upendo wa kwanza, tunafata mambo mengine ya ulimwengu. Mungu anataka turudi katika pendo la Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5:22. Unaona hapa sasa, hapa tunaona Wagalatia anaainisha matunda ya Roho. Tunaona hapa matunda kama 9, matunda ya Roho. Tunaona tunda la kwanza ni upendo, tunda la pili ni furaha, tunda la tatu ni amani, tunda la nne ni uvumilivu, tunda la tano ni utu wema, tunda la sita ni fadhili, tunda la saba ni uaminifu, tunda la nane ni upole, tunda lingine ni kiasi. Kumbe lazima uwe na upole, lakini uwe kiasi, usizidishe upole. Na ndio maana tukisimama wakati mwingine tukikaribia, usikasirike, kwa sababu lazima mambo yote tuwe tufanye, lakini tufanye kwa kiasi. Sema amen.
Lazima tuwe na upendo, lazima uwe na uvumilivu, lazima uwe na furaha, lazima uwe na amani. Amani nayo ni tunda la Roho. Lazima uwe na uvumilivu, na vijana wengi kwenye uvumilivu hapo ndipo wamekosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Mungu kutupenda pale msalabani, hebu jiulize, mimi na wewe tungekuwa hapa? Tusingeweza kuwa hapa. Lakini Yesu alitupenda pale Kalvari. Aliubeba msalaba wake. Alivyobeba msalaba wake uliuma. Ikafika kipindi akasema kikombe hiki ni kizito. Kama ikiwezekana, kikombe hiki kisipite kwangu. Lakini akasema si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimizwe. Maana yake ya kwamba msalaba wa kubeba dhambi ya mtu ulikuwa ni mzito sana, lakini Yesu alibeba msalaba wa dhambi zetu. Yesu alibeba msalaba wa dhambi zetu. Ni upendo wa aina gani uliokuwa wa ajabu! Yesu alitupenda bure kwa upendo usio na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka tupendane. Mungu anataka tupendane. Mungu anataka tupendane kanisa. Tutembee katika upendo wa Kristo. Tuishi katika upendo wa Kristo. Tukae katika upendo wa Kristo. Unapomwona mwenzako hayuko vizuri, mtembelee kwa upendo. Tusemezane kwa upendo, kwa sababu upendo unajenga. Na maandiko sio maongo, yanasema hivi, upendo usitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Hata kama kuna mtu anatenda mabaya, lakini upendo ukiwepo, upendo unasitiri wingi wa dhambi. Hata kuna dhambi inatendeka, lakini mahali hapo upo upendo, wapendwa, hata kama kuna dhambi ipo haitaonekana, utakaoonekana ni upendo, kwa sababu maandiko yanasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Mungu anataka tutembee katika upendo. Lazima tuombe kanisa ya kwamba Mungu atupe upendo, ule upendo wa kwanza, ule upendo wa kwanza ambao Mungu aliuachilia. Mungu anataka tuishi katika huo upendo. Tuite ya kwamba Mungu atupe ule upendo ili tutembee katika huo, tuishi katika huo, tuwathamini wengine, tuwachukulie wengine ya kwamba wengine, wewe unavyojiona, unavyojipenda, basi na mwingine mpende kama wewe unavyojipenda. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mtikise jirani yako. Mtikise jirani yako jamani, tafadhali naomba usisinzie wala kulala. Mtikise jirani yako, mwambie unanipenda. Mwambie unanipenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie tena jirani yako, mwambie unanipenda jirani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tupendane. Ukisoma mstari wa 11 pale utaona maandiko yanasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima niliyabatilisha mambo ya kitoto. Manake nilipokuwa mtoto mchanga nilifahamu tu hivyo, lakini wakati nimekuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Sasa ninatafakari kama mtu mzima, ninatembea kama mtu mzima, nina akili kama za kiutu uzima, kwa sababu tayari unayabatilisha mambo ya kitoto, unaweka mambo ya utu uzima, si ndio? Hebu niambie rafiki yangu Fabian, sasa nawachanganya ni mapacha. Haleluya. Fabian, sasa hivi wewe uko hapa, unaweza ukatembea kwenye akili za mtoto huyu hapa? Haleluya. Unaweza ukatembea kwenye akili za mtoto? Hapana. Haleluya. Labda ukute mwalimu wa watoto, si ndio? Ukute mwalimu wa watoto ndio utashangaa na wewe utamcheka, amechanganyikiwa akili zake ni kama watoto, si ndio? Lakini wewe ni mtu mzima, huwezi kuwa kama mtoto. Huwezi ukacheza cheza kama mtoto.
Huwezi ukalukaluka kama mtoto, lazima utajimanage, utajicontrol, ukatembea kama mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukaongea mambo ya kiutu uzima, ukapanga mambo ya kiutu uzima. Sema Bwana, haleluya. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo anasema niliyabadilisha mambo ya kitoto nikawaza mambo ya kutu uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji upendo, tutembeleane. Wewe unapokuja kanisani, mwenzako mpe taarifa, mwambie Bwana, hivi Jumapili unajua ni kanisani, tujuliane hali. Ukiona mimi ninakufuatilia sana, usinichukie, nipende. Haleluya. Ukiona mlezi wa vijana anakupigia simu sana, usimkimbie, mpende. Anakufuatilia kwa sababu yeye ni mchungaji wako, anajua siku moja atadaiwa, vijana nilikupa waongoze, wako wapi? Haleluya. Ukiona mimi ni mchungaji wako nakufuatilia, ninakuchimbua chimbua, ninakutaka, uko wapi? Mage sikuoni, nakuja nyumbani kwako sikuoni, nakufuatilia kazini sikuoni. Lazima nikufuatilie nijue unaishi wapi, unaishi na nani, ili huo ni upendo unajenga. Usinikasirikie. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tupendane. Tunapopendana sisi kwa sisi, ndipo Mungu analijaza kanisa. Kanisa halitajaa kwa namna nyingine, kanisa litajaa kwa upendo. Kanisa litajengwa kwa upendo. Kanisa litajengwa kwa umoja. Kanisa litajengwa kwa umoja na kwa upendo wa Kristo. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama tukiomba na kuomba, lakini kanisa kama hatutawaonyesha wengine upendo, nikwambie ukweli, hawatadumu, si ndio? Mtu anapokuja anataka upendo, si ndio? Anataka aone upendo. Hebu niulize swali. Leo ninaenda labda kwa mtumishi wa Mungu Mama Glory pale. Naenda kwa Mama Glory pale, si ndio? Wakati naenda kwa Mama Glory, ninaenda tu, ninapiga hodi hodi, karibu. Akifungua anaona mchungaji. Hata sikumtaarifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Then atakavyonipokea, atakavyonishawishi kuingia ndani mwake, ndipo atanishawishi wakati mwingine nije au nisije. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nikienda kwa Fabian, akinikaribisha, labda amepanga chumba kimoja, hataki mchungaji aone kitanda chake kilivyo, labda nalala chini au wapi, lakini sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akinikifika pale, then atakavyonikaribisha, hata kama na kitanda kimoja, anasema mchungaji karibu ndani, ananikaribisha ndani. Naingia ndani, mimi ninaanza kujiona aibu, lakini yeye mwenye nyumba haoni aibu, anasema karibu ndani, njoo kaa hapa, keti hapa. Anaenda kununua na soda, ninakunywa. Yupo kwenye chumba kimoja, lakini amekaribisha mgeni kwenye chumba hicho kimoja. Sikiliza, baraka ambazo Mungu ataziachia hapo si za kawaida. Upendo, upendo, upendo unajenga, upendo unainua, upendo unafadhili. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko ukisoma yanasema hivi, tusichoke kuwapokea wageni, maana watu wengine wamepokea malaika pasipo kujua. Usichoke kuwafadhili watu. Unaweza ukapokea malaika pasipo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nitoe ushuhuda haka. Kuna mtu mmoja siku moja ni mchungaji, walikuwa wanaendelea na maombi hapo kanisani. Sasa kila wakati wanapoendelea na maombi kanisani, kuna mlevi anatoka, kuna mlevi anapita, amejikojolea, anapita hapo. Wakati anapita amejikojolea, anasema, wachungaji mnaendelea vizuri. Lazima atoe sadaka yake. Anatoa 10,000. Ni mlevi hapo, anatoa 10,000.
Anatupa pale madhabahuni, watu wanachukua ile 10,000 wanaiweka kwenye sadaka. Anapita tena, mnaendelea, ni mlevi amejikojolea, anaendelea na mambo yake. Siku nyingine tena akipita, anapita hapo, lazima apite katikati ya wiki, lazima apite tu katikati ya wiki, lazima afanyeje? Apite. Akipita anaona mnaendelea na ibada, anasema jamani, mnaendeleaje? Ni mlevi, anachomoa 10,000 yake, anatoa kila wiki. Sasa siku moja, kumbe yule baba ni mtu mkubwa serikalini, ni afisa, ni ana nyota zake. Haleluya. Ni sijui ni mjeshi, sijui nini, ana nyota zake. Haleluya. Siku moja sasa familia yake ilikuwa inaishi Mwanza. Wakati imeishi Mwanza, sasa mtoto wake bahati mbaya alimeza sindano. Alimeza nini? Sindano. Alipomeza sindano ikamkaba, mtoto akawa hawezi kupumua, hawezi kunani. Sasa amepigiwa simu kutoka nyumbani ya kwamba ndugu yangu mtoto amemeza nini? Sindano, njoo tumpeleke wapi? Hospitali. Mke wake yuko hapo. Sasa siku hiyo amechanganyikiwa, amevaa magwanda yake, anataka kutoka, simu ikaita. Akaenda kwa mchungaji, mchungaji anapiga hodi, mchungaji yuko ofisini, anagonga, mchungaji anafungua, anashtuka. Wewe si yule mlevi pale? Akasema mchungaji, mimi sio mlevi. Mimi sio mlevi, nimekuja tu nikuage, naenda wapi? Naenda Mwanza kwa sababu mtoto wangu amemeza sindano. Mchungaji akasema usiende, hebu mpigie simu mke wake. Akampigia simu mke wake pale pale. Alipompigia simu mke wake, mchungaji akasema lete niombee sasa hivi. Akaomba. Kuomba tu mchungaji, nakwambia muujiza wa kwanza Mungu aliufanya pale pale. Mtoto akatapika ile sindano pale pale. Alipotapika sindano pale pale, sikiliza alichokifanya sasa Mungu. Yule mchungaji kuna uwanja alikuwa anautaka wa milioni hizo. Milioni ngapi? Milioni 5. Hajui hizo milioni 5 zinatoka wapi. Huo muujiza wakati amemuombea pale pale, Mungu amemfungua. Yule askari akasema tafadhali nisubiri hapa dakika moja nakuja. Akaondoka, akaenda ATM, akavuta zake milioni ngapi? Akavuta zake milioni ngapi? Milioni 5. Akarudi kwa mchungaji akasema asante, hii ni shukrani yangu, sadaka yangu. Mchungaji anaenda kufungua, anakuta zile zile milioni 5 ambazo alikuwa anazitaka alipie kiwanja cha milioni 5. Akasema asante Yesu, akamshukuru. Ni kwa sababu alimuonyesha upendo. Lakini sikiliza nikwambie, wasingemuonyesha upendo yule mlevi aliyekuwa pale anajikojolea, kumbe ni afande, lina pesa zake, lina mjengo wake, lina hela zake. Wasingemuonyesha upendo, angerudi pale, angerudi pale, angerudi pale. Ndio maana usimdharau mtu, hata kama mtu ni mlevi analewa, hata kama mtu yuko kwenye hali yoyote, usimdharau, muonyeshe upendo. Anayebadilisha sio wewe, anayebadilisha ni Kristo mwenyewe. Kristo ndio anayeweza kumbadilisha mtu, lakini sio mwanadamu. Wewe unaweza ukatumika chombo tu, anayembadilisha mtu ni Yesu. Haleluya, haleluya. Upendo, muonyeshe upendo wa Kristo. Tunahitaji huo upendo. Haleluya. Tunahitaji huo upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunauhitaji huo upendo wa Kristo. Mungu atusaidie. Tunauhitaji upendo wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunauhitaji huo upendo ili kwamba Mungu atuwezeshe, atupe upendo, tuishi katika upendo, tudumu katika upendo, tudumu katika hilo, ili ya kwamba Mungu atakapokuja akute bado watu tunapendana. Kwa sababu maandiko yanatuambia siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa, hatutapendana kile vile kama mwanzo. Na sasa hivi ukiangalia ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Ni kweli watu wanapendana, lakini upendo umepungua, umepoa. Mungu aturudishe katika upendo wa kwanza, ya kwamba tupendane hata kama Yesu atakaporudi akute upendo, tupendane. Sema amen. Sema amen. Mwambie rafiki yangu, mwambie rafiki yako, rafiki yangu we, endelea kunipenda. Mwambie rafiki yangu, endelea kunipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie usiniache hata kwenye shida, endelea kunipenda. Mwambie rafiki yangu, endelea kunipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunauhitaji upendo wa Kristo. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako. Tunahitaji upendo wa Kristo. Haleluya.
Neno